Na watumishi wa halmashauri ya mji wa Kibaha mkoani Pwani wametakiwa kujikita katika kutoa huduma kwa weledi kwa wananchi wote kutokana na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kutoa fedha kiasi cha shilingi bilioni 37 ambazo zimepelekwa katika miradi ya maendeleo.
Kimkoa tunajivunia tumepokea fedha nyingi za utekelezaji wa miradi matilioni kwa matilioni, lakini na nyinyi hapa manispaa ya Kibaha mmepokea fedha nyingi ambazo zimekwenda kutekeleza miradi ya maendeleo kwa wananchi wetu.
Akifungua mkutano maalum wa kikao kazi cha kujitathmini kwa watumishi wote wa halmashauri ya mji wa Kibaha, katibu tawala wa mkoa wa Pwani Pili Hassan Mnyema akizungumza kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Pwani amesema matarajio ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ni kuona wananchi wanapata huduma bora za msingi, lakini pia ongezeko la mapato katika halmashauri hiyo.
Sisi ni watumishi wa umma. Watumishi wa umma tuna jukumu la kutumikia wananchi. Na mtumishi unapokuwa unafanya kazi kwenye eneo lako, ni lazima ufanye kazi kwa unyenyekevu, ufanye kazi kwa kuwaonea huruma wananchi, ili wanapokuja kwenye maofisi yetu waone ni sehemu sahihi ya kukimbilia pale wanapopata changamoto. Kwa hiyo jambo la kwanza nimewakumbusha watumishi, lakini jambo la pili nimewakumbusha uwajibikaji. Katika kipindi cha serikali hii ya Dr. Samia Suluhu Hassan tumeona fedha nyingi zinashuka kwenye halmashauri zetu, na sisi watumishi tuna wajibu wa kusimamia utekelezaji wa fedha hizi kwa sababu zinakwenda kwa maeneo mbalimbali ya huduma za wananchi.
Mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Kibaha Dr. Rogers Jacob Shimwelekwa amesema kikao kazi hicho cha siku mbili pia kitatumika kuwajengea uwezo watumishi wote kutoka kwa viongozi wa taasisi mbalimbali za serikali.
Tumeona tukutane hapa watumishi wote kama wanavyotuona waandamizi, ili sasa tuweze kufanya tathmini ya utendaji wetu wa kazi katika mwaka uliopita, na pia tunafanya na tunaangalia maeneo ambayo hatukufanya vizuri katika mwaka uliopita ili tuweze kufanya vizuri katika mwaka unaokuja, na lengo ni kuhakikisha kuwa tunatoa huduma bora kwa wananchi, tunawafikia wananchi wetu na kuwahudumia kama ambavyo Mheshimiwa Rais ametuelekeza mara kwa mara.
Sisi watumishi tutakuwa tumezaliwa upya. Tutakuwa tumezaliwa upya kwa sababu kuna wataalamu mbalimbali wabobevu kutoka vyuo mbalimbali kuja kutufundisha. Kwa hiyo tutakuwa tunajua nini maana ya maadili ya viongozi, nidhamu katika kazi, kuheshimu viongozi, lakini pia hapo tunafundishwa protocol, jinsi gani ya kuongea mbele ya viongozi wako na jinsi gani ya kuwa mtumishi mwenye uweledi na mwenye nidhamu.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante sana Hamis Suleiman. Na mtazamaji, taarifa hiyo ya Hamis Suleiman inatuhitimishia habari za kitaifa. Karibu kama ndo kwanza unaungana nasi, hii ni habari ya kutwa kutokea